Sasa ni nini?
Nataka nisaidie kumkamata boss wa Niggas Pen.
Leave my brother out of it. Wataka auliwe? Ben ni kijana mdogo. You have no dignity.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
But tayari tumesha sign agreement. Naitwa Agent Steve. Geuka. Geuka. Nakufahamu vizuri sana.
Kwani nimefanya kosa gani haswa?
Sikiza nikwambie Kupe. Nimepata habari ya kwamba umejiunga na mambweha wa maeneo. Na mtu yoyote anayejiunga na mambweha wa maeneo, yeye pia ni mbweha.
Lakini
Lakini nini? Acha ukatuni. Ninajua kila kitu. Na juzi nilikuona umemtembelea Lulu gerezani.
Dadangu Lulu anahusika nini na jambo hili?
Sikiza kwambie Ben. Mimi ndio niliyemweka ndani Lulu kwa yale mauaji aliyoyafanya. Na sishindwi kukuweka ndani wewe.
Oh. Kwa hiyo unatakaje sasa?
Nataka nini? Hujui naweza kupasua kichwa wewe. Naweza nikakuua na nikuache hapa. Uje uliwe na makunguru. Na hakuna chochote kitakachofanyika.
Do it. Nimesema do it. Come on, do it. Ama unahisi mimi naogopa kufa, si ndio? Niue kama unataka.
Sikiza nikwambie Ben. Hapa ni tusaidiane. Sawa. Unipatie jina la boss wa Niggas Pen na mimi nitamwachilia dada huru.
How can I trust you?
I give you my words.
Sasa na mimi nisikilize. Kila kitu tulichokiongea hapa kinawezekana. Lakini uje kama imeandikwa kama agreement. And me, I promise I'll give you the name of the boss.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks.
Na endapo tutafanikisha kumkamata boss wa Niggas Pen na kuhakikisha nitakuachia huru.
Okay. So I'm innocent.
Kwa hiyo muda huu wote ulikuwa wajua ukweli na umeniacha nioze hapa.
No. Hii evidence nilipata juzi tu. Japo ulikuwepo kwa hiyo nyumba, hiyo room ambayo alikuwepo mwenye alifariki, lakini hauhusiki.
Okay. Dili ni gani?
Sasa wacha nimalize biashara yangu, halafu nitakuachia huru.
Nikuulize, huyu boss alifanya nini so that uko tayari kumtumia kakangu kumpata?
Aliteka nyara dadangu.
Skanda. Skanda. Skanda kwendapi? Skanda. Ni wapi huku Skanda? Skanda, huku ni wapi? Na nilikwambia nataka kazi ndio, lakini we kazi ya heshima.
Dana, kwa ina maana uniamini mimi.
Nakuamini, lakini huku ni wapi hata kama ni wewe?
Bosi anashughulikia basi.
Una uhakika?
Ndio.
Alafu vipi ameona CV zangu?
Mgeuka.
Skanda, hujaacha zile zako, nigeushe nini hapa?
Geuka.
Nini? Wapi?
Ngoja nikwambie kitu chenye ambacho wewe hukijui. Dana, wewe ni mrembo sana. Alafu naona urembo wako uliokuwa nao hata CV haihitajiki hapa. Fanya twende.
Skanda, bado hujanielewa.
Dana, Dana. Let's go.
Skanda, ngoja.
Tangu siku hiyo mpaka sasa hivi sijaimuona dadangu.
Sawa, nitamwambia Ben akusaidie, but you must keep your promise.
Good.
Kibibi, pesa iko wapi? Si uniambie pesa iko wapi? Kibibi, wafahamu fika kwamba lazima tulipe ushuru. Mbona unakataa? Nieleze pesa iko wapi? Ha? Kwa nini hutaki kulipa? Kibibi, mimi ni mtu mzuri sana. Usinifanye nikageuka nikawa mtu mbaya. Ongea.
Nakupa nafasi ya mwisho. Ongea pesa ilipo. Hauongei? Sawa.
Vipi? Sawa. Yasemaje?
Yule bado hajafungua.
Hivi ki una akili kweli mwanangu wewe? Yaani unapandisha kabisa, yani mwisho siku mtoto wa kike kumtikenya tu kidogo hivi unashindwa kupata majibu. Sasa sikia mimi nikupangilie ndonga mwanangu. Yaani yule mtoto ameingia choo cha kiume alafu anapiga chuchu. Ile Kigwantanamu kifupi yule ameyatimba. Si wewe umeshindwa kupata majibu. Sasa hivi mimi niache nimenye mwenyewe na apata majibu.
Sikiza bwana. Mimi nitamalizana naye. Sawa?
Wewe utamalizana naye.
Eh, nitamalizana naye ile fresh.
Mazingatio sasa. Hakikisha kwamba kabla hujamalizana naye anakupatia hizo stakabadhi zote za benki. Alafu uchukue mwili tupilia mbali. Kitendo ulichokifanya mara ya kwanza, wacha sijui mazagarare ile mpaka tunafuatiliwa na polisi hiyo. Hiyo mwanangu mimi sitaki. Tutasomeana kesi wenyewe kwa wenyewe, alafu mimi mwenyewe unanijua.
Haina noma, niko makini.
Safi, haina noma. Salute.
Wewe Scoop. Hivi na maana hajashika simu.
Hivi mwanangu unaongea nini wewe? Yaani unaniona kabisa sina simu, alafu aniulize kama hajashika simu. Hivi kwa nini mwanangu wewe hujichanganyi? Kwa nini unapenda kuwa nyuma nyuma kama mkia? Hivi kwa nini mwanangu wewe unapenda kuwa nyuma nyuma kama bata? Akili yako inyoki. Nyoka kwenye mstari umenyoka hii.
Iskanda. Si bado tuna time. Si tumsubiri kidogo atafika.
Kia dakika za mwisho nilishakuchorea ndonga mwanangu, nikakupangilia kabisa mistari iliyonyoka hii. Kwa hapo dogo wako wanazingua. Dogo haeleweki. Sasa simu ngapi nampigia simu? Bosi anategea mwisho siku ajitokeze. Na nakaa katika mazingira gani?
Kwani bosi amefika?
Hivi mwanangu vipi mwanangu, mbona kwa kama crazy, yani kama mtu haupo kwenye dunia, uko katika dunia gani mwanangu? Mbona hujiongezi mshikaji wangu? Bado unakaa kama una
Unaongea sana lakini si jamaa huyu amefika ama? Si huyu amefika? Acha kuwa hivyo mzee.
Baby Scott.
Poa poa vipi?
Wewe vipi mwanangu wewe? Mbona nakupigia simu zangu zishiki mwanangu?
Easy bro, easy.
Hizi? Yaani hizi mwanangu unaniambia hizi?
Sawa, easy easy.
Mambo ni mengi wala easy.
Shuka chini bro, shuka chini.
Yaani mwanangu wewe unazingua. Alafu nishakupangilia sana kuhusu mshikaji wako. Huyu hafai kwenye biashara zetu. Unamtetea huyo. Mwanangu nimekupigia simu ngapi mwanangu?
Angalia.
Kimya tuli. Nimekupigia simu ngapi?
Easy kaka, easy.
Sasa sikieni, hili halijaisha. Yaani kesi mahali popote nasomea. Yaani sawa sawa sasa hivi mnaingia darasani, asubuhi lesson, mchana lesson, jioni lesson, kabla mjaenda zenu nyumbani mnapewa na tuition. Washenzi ni? Atondokeni faster basi.
Oya bro. Kuwa makini bro. Nakuaminia, lakini usinibwage.
Easy bro, easy.
Ni nani amekupatia ruhusa ya kuingia kwenye ofisi yangu mbwa wewe?
Come on, agent. Kwani hutaki wakubwa wako wanijue? Ama umesahau we have a deal?
Sikiza nikwambie Ben. Mambo yangu mimi na wewe yanafaa kwa siri. Next time nikikupata kwa ofisi yangu utajuta.
Agent, relax. I have something for you.
Kuna picha ya bosi.
Hapana.
Kwa hiyo ina maana umesahau ni kazi gani unatakiwa kufanya.
Agent Steve, boss ako so protected. Sio rahisi kupata picha yake kama unavyodhania wewe.
So, ni kitu gani kimekuleta wewe hapo kwa ofisi?
Niggas pen.
Niggas pen?
Yeah. Wameanza biashara nyingine sasa hivi. Wameingia mtaani na wanapora watu ovyo ovyo. Especially kwenye haya maduka makubwa makubwa.
Evidence?
Agent Steve, be smart. Kila kitu kiko hapa.
Yeah. So, kilichobaki sasa ni kumpata boss. Alafu tumalizane na mchezo. Amejuaje password yangu?
Shangazi. Nani? Amenizoea. Leo. Ehe, wewe kwanza. Nilikuwa nakusubiri sana. Nimekungoja ndani mpaka nikachoka. Nikaona ngoja nje nikungoje hapa. Na kweli umetokezea. Sasa basi, beba virago vyako. Ile njoo ulokuja nayo, rudi na hiyo hiyo.
Tatu. Mimi kufanyia. Wewe unanusha nguo zangu nje sasa.
Yaani wewe huwezi kujifikiria. Mwanamume mzima, eh? Hulipi nyumba, hulipi maji, hulipi stima. Ule kwangu, unywe, unye, unijazie choo wewe. Kisha mimi naendelea kuweka kinyumba tu. Ah, baba nimechoka. Beba virago vyako ulianze. Nimeshindwa kuweka mtu kinyumba mimi. Mwanamume mzima yani wewe.
Lakini miaka yote ambayo tumeishi, ulikuwa hujui kama mimi silipi nyumba, sasa ndio umeona.
Juzi na jana nilikuwa mjinga lakini saizi nimerefuka. Beba virago vyako, kanyaga kubwa kubwa utoke.
Tatu. Nitakufanyia kitu ambacho hutawahi kujua maishani mwako.
Nitakufanyia kitu hujawahi kijua. Utanifanya nini? Sikuogopi. Beba nguo zako uondoke na zile nguo ulizokuja nazo. Na usione eti unshika bunduki ukanitisha. Babu unitishi. Beba virago vyako uondoke.
Unaongea sana. Chukua hizo nguo, nikienda nitaanza afresh, si lazima nichukue na hizo nguo hizo, sawa?
Una wazimu, utaenda nazo hizi nguo. Beba nguo zako. Beba, beba, beba virago vyako. Wataka nijaze kunguni hapa na vumbi? Ehe. Yaani wewe, uone ukibeba bunduki ndio utanitisha. Babu hunitishi. Beba virago vyako uondoke.
Tatu, nitakufanyia unyama wewe ambao hujawahi kuona maisha. Wana nimetulia hivi, si ndio?
Vitisho vya peni mbili. Vitisho vya peni mbili havinitishi. Beba virago vyako babu, ondoka. Nimechoka kuweka mwanamume kinyumba. Una haya, kuninyonya tu damu, kuniumiza tu mwili. Lianze.
Sawa, kama umepata mwingine.
Ninapata mwingine. Kwani utafanya nini? Utanizuia na nini?
Sawa, kaa ukijua.
Nikijua nini?
Wewe na huyo mwingine ambao uko naye nitakuja kuwafanyia kitu hapa mtaona.
Nitakuja kuwafanyia, utakuja kutufanyia nini? Sije tukakufanyia wewe. Haya. Bye.
Hapo na mchumba tu siku zote.
Ah, nakuona anti tu wewe, mtoto mzuri. Hujaziambu kwa na mchumba. Shenzi.
Bosi, mbona sasa hivi? Alafu kama unavyojua kabisa si usalama na wewe. Kwanza lini kututembelea? Eh?
Hata usikonde kijana wangu. Leo nimewaletea habari njema leo.
Ah, habari njema gani tena?
Kwa kweli akaunti zimeanza kusimama vizuri sana. Mmenifurahisha na kazi yenu.
Asante bosi wangu. Mimi nilikwambia kila kitu kitakuwa sawa na lazima nikishughulikie. Kwa hiyo niamini nikikwambia hivyo.
Nimekubali. Sasa fanya hivi. Unaona hizi pesa? Hizi ni pesa zako pamoja na lile gengi lako la niggas pay. No pain, no gain. So today you are gaining. Hizi nataka mwende mpige sheshe, msherekee, lakini msijisahau. Kazi kwa
Sawa bosi wangu. Mimi kuhusu hilo mimi nikuondoe hofu. Mimi unajua kijana wako mpambanaji sana. Kwa hiyo kila kitu nitakiweka sawa tu.
Nimekuaminia kijana wangu.
Sawa basi, mimi kuna mahali nilikuwa naruka kidogo. Kwa hiyo tutaonana, tutachapiana. Alafu kama unakuja mazingira haya, hebu jaribu nipigie simu mapema, uniweke mazingira sawa, kwa sababu unajua sasa hivi tunafuatiliwa sana.
Usikonde kijana wangu, ni simba. Simba mwenda pole, hapana iko gonjwa, iko kula nyama.
Basi sawa.
That's my boy.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwegi gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo.